Niseme machache, uniruhusu mgeni rasmi niongee machache kabla ya kukaribisha wewe. Mimi kama mkurugenzi wa kampuni hii nimekuwa mkereketwa na mdau mkubwa wa maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga. Na niseme imefikia wakati biashara hii tunaifanya haiwi biashara, inageuka kuwa huduma. Lakini kwa sababu Wanatanga wanahitaji, ilikuwa hakuna jinsi, lazima tuifanye. Mimi mnamo mwaka 2011 nilifika Ubungo pale. Na naelezea historia kidogo kwa kifupi sana. Nilipofika Ubungo nipeleka mgeni kuja Tanga, lakini nilipoona mabasi yanaenda mikoa wenzetu ya Mbeya, Arusha, Dodoma, Mwanza, nilipoona basi zetu za Tanga nilisikitika sana. Nikasema Tanga kuna haja ya kuleta mapinduzi katika sekta ya usafirishaji abiria. Na kwa kweli kuanzia mwaka 2011 Novemba tulizindua huduma yetu hapa, na wakati huo aliyekuwa mkuu wa wilaya dada yangu Halima Dendego alikuwa mgeni rasmi. Lakini ilipofika mwaka 2020 mwezi wa 4, kutokana na janga la Uviko 19, hali ya biashara ilikuwa ngumu. Lakini niseme licha ya Uviko 19 kulikuwa na changamoto kubwa ya wafanyakazi. Na wafanyakazi wengi kama alivyosema Mheshimiwa DC, anapokuja kuomba kazi kwa sababu amekutana na ugumu wa maisha anakuwa ni mpole sana. Lakini baada ya kupata kazi na akaona sasa simu yake bando hachezewi tena, anajisahau. Kwa hiyo nisisitize, niwaombe sana swala hili muliangalie kwa mfano, kwa sababu wanasema Swahili, kazi mbaya ni ile ambayo uko nayo. Kama huna inakuwa ni nzuri, kama alivyosema Mheshimiwa DC. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 5 mwaka 2020 tulisimamisha huduma, lakini vile vile tukaona na mabasi yetu yamekuwa baadhi ni chakavu, tukaona kwanza tuangalie janga la corona, na tulipata maombi mengi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wadau mbalimbali walitulalamikia, na mimi kwa sababu nimewekeza nchi jirani ya DRC, wakaniambia hapana, umehamisha mabasi yetu. Kwa kweli nilisikiliza kilio chao na nikaona kuna umuhimu sasa hivi wa kuwaletea kile ambacho wamekimisi kwa muda mrefu, kwa sababu mwaka mmoja na nusu mkuu, ukikosa huduma ni kama miaka 5 au 10. Basi niseme niliagiza basi mpya, lakini kwa muundo wa kipekee. Siku moja nilikuwa naenda Hong Kong katika shughuli zangu za kibiashara. Sasa nilipopanda ile ndege ya Emirates, nikaona vitu tofauti na ndege ambazo nilipanda, ikiwemo Emirates. Nikaona ile ndege wakati usiku, wajua ni masaa 7 pale mpaka 8 kutoka Dubai. Nikaona wakati tumezima taa, tumepata dina pale, ndege imezimwa. Sasa kuangalia kwenye roof naona kama design ya nyota. Nikachukua video pale, nikasema hivi haiwezekani kutengeneza basi ikawa kama hii ndege. Nilichofanya, niliporudi tu hapa, nikawapigia Wachina, wakasema haiwezekani. Nikamwambia hapana. Ni muda mrefu naambia bana, hii piga huu wa Mchina hashindwi. Kwa kweli hatimaye tumefanikiwa na basi zetu hizi tumeleta katika staili hiyo. Gharama kutengeneza kitu kipya, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefanikiwa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, basi zetu hizi zina madaraja mawili. Bado nilibakia kwenye muundo wa ndege vile vile. Kwenye ndege kuna watu wako first class na wako business. Nikamwambia kwa nini msifanye madaraja mawili kwenye gari moja? Wanaambia hiyo ngumu. Nikamwambia hapana, kwa Mchina hakuna ugumu. Na mimi sinalipa. Hatimaye tulifanikiwa kupata gari moja ambayo baadaye Mheshimiwa mgeni rasmi utaizindua, ambayo ina madaraja mawili na ina choo, au gari zetu zina vyoo. Na tunajua sasa hivi magonjwa yamekuwa mengi, Lakini licha ya vitu hivyo, tutakuwa na huduma za kuwapa abiria wetu walau kipande cha sambusa, keki na soda na maji wanaposafiri. Nimefanya hivi sio kwa kuwa kuna faida kubwa, lakini nilichokifanya ni kwa ajili ya kuwajali Wanatanga na kuwaboreshea huduma. Kwa hiyo niseme mheshimiwa, tuko hapa kuwatendea haki Wanatanga chini ya safu hii iliyoko hapa ukiongoza wewe Mstahiki Meya. Niwaambie tu Wanatanga tutapata kilicho bora zaidi. Mheshimiwa, changamoto za usafirishaji ni kubwa sana. Ni kwamba wafanyakazi wengi wasafirishaji wanafanya kazi kwa mazoea, na ndio maana mwenyeji wa Tanga atakumbuka kulikuwa na Ambias, kulikuwa na makampuni mengi mwanzoni wa 70 wakati sisi ni watoto wadogo. Lakini ukiangalia sasa hivi kampuni zilizopo zote zimeanzishwa kuanzia mwaka 2020 au 18. Zile zote za zamani zimeondoka. Sasa tatizo wasafirishaji, nafikiri tumeshindwa kupata uelewa wa kujitathmini kwa nini tumeondoka. Hapa sio mahali pake pa kulizungumzia hilo, lakini niseme kazi hizi zina changamoto, na changamoto hizi tunazileta sisi wenyewe wasafirishaji, na unapojaribu kuzielezea wanakuona kama ni adui. Lakini niseme kikubwa, tumeshindwa kujielewa. Lakini huduma ambayo inahitajika, kama umeamua kwenda Dar es Salaam, hakuna njia nyingine, lazima utakuja, utakata tiketi, utapata huduma kwenda Dar es Salaam. Na niseme kwa upande wetu wa RATCO, mheshimiwa, kwa Tanga kama tulivyoona tumejenga bus terminal, na Dar es Salaam tumejenga bus terminal sehemu mbili, katika ofisi za Lumumba na Amani karibu na ofisi zetu za chama, lakini katika ofisi nyingine ziko Magomeni Kagera, karibu na ofisi ya CCM Magomeni Kagera. Na hiki ndicho ambacho kilituchelewesha kidogo. Hizi gari zimekuja toka mwezi wa 6, lakini tukasema kikubwa sio kuleta gari barabarani watu wachukulie barabarani, lazima tuweke sehemu za kuwapa huduma abiria, na hichi kimetuchelewesha. Tumejitahidi, inawezekana sio kwa 100%, lakini nafikiri tumevuka 90. Na niseme chengine, kwa huduma za RATCO, hata ukimsafirisha mtoto mdogo miaka 3, 4, 5, ukimfikisha kule, basi mzazi au mlezi wake atakuja kumchukua hapa akiwa mikono salama kabisa. Kwa mheshimiwa, katika changamoto za bei nizungumzie kwa kifupi tu. Wakati nimeleta basi hizi, kuna madaraja matatu kwenye mabasi. Kuna daraja la kwanza ambayo ni full luxury, kuna semi luxury na ordinary. Sasa bei zilizopangwa mwaka 2013, naomba nizungumzie kwa kifupi sana mheshimiwa na kwa haraka. 2013 tuliambiwa daraja la kati semi luxury mtoze shilingi 18,500. Mwaka 2013 mwezi wa kwanza zilipandishwa bei. Wakati huo dola moja ya Kimarekani ilikuwa ni 1600. Basi moja hili mnaloliona ilikuwa ni milioni 240, lakini lita moja ya diesel ilikuwa ni 1400. Sasa leo ukitathmini vitu vyote hivyo vitatu vimepanda double, lakini still nauli iliyopangwa mwaka 2013 sasa hivi imeshuka kwa 30%. Wasafirishaji badala ya kuchukua 18,000 na tukaomba ifikie iongezeke kukidhi yale mahitaji, watu wameshusha kwa ushindani ambao hauna tija. Kwa maana hiyo, mnaposafiri na mabasi mkaona mende, msilaumu. Wenzetu wanatoa, wanakwenda bila mahesabu. Kwa hiyo hata ile dumu ya kupiga kumwondoa mende hana uwezo, kwa sababu wanaenda kwa hasara bila kujijua. Ni kama mtumiaji wa unga anaweza kujiona na enjoy na starehe, kumbe unajiumiza afya yako. Kwa hiyo wenzetu hawa wanafanya kazi kwa mazoea, Kwa hiyo ukiona kunguni, ukiona mende, ukiona mdudu, ukiona umetolewa lugha mbovu, itabidi tuvumilie. Lakini kwa RATCO tumeamua, inawezekana kidogo bei zetu zikaenda na wakati, lakini kuna huduma ambayo itajirudia katika bei zetu.
Niliporipoti Tanga baada ya masuala ya uapisho pale Ikulu, nadhani ilikuwa kwenye tarehe 20 Mei hivi. Siku hiyo hiyo nilikwenda nikafika kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi kama ilivyokuwa ada, kakaa na wanachama pale wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa pamoja na ndugu yangu hapa. Na baada ya shughuli ile akaniambia kwa bwana, kuna jambo nimefanya, mimi ni msafirishaji, kama nakufahamu vizuri sana. Sasa mimi ni msafirishaji, lakini kwa sasa tumesimama, lakini nataka nizindue upya huduma na kuomba uwe mgeni rasmi. Namwambia Shilo tu kwamba mimi mwaliko huu sikupata jana, nimepata mwezi wa 5, miezi 6. Akaniambia akasema nakwenda Kongo, ana jambo kule, nakwenda Kongo lakini nikirudi nataka kufanya uzinduzi huu. Nikamwambia sawa, inshallah kama utatukuta nenda, ukirudi mwaliko wako nimeupokea, nitakuja kwenye shughuli yako. Miezi 6 iliyopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Shilo, wala usipate nguvu sana. Sisi ni wazazi wote wetu, lakini hata mzazi anachagua mtoto. Sasa kama mtoto ana fujo, mwizi, mkabaji, kila siku anakuletea kesi, inakuwaje? Hey. Lakini mtoto mpole, mwenye kumpenda babake na mama yake, mwenye kusali kwa wingi, mwenye kumpenda mtume na kadhalika. Sasa ikifika hapo mtoto, si ndio? Unajua mtoto anajikomba kwa baba na baba anajikomba kwa mtoto. Kwa hiyo kuna jambo moja hapa umelisemea. Haya mambo yote yana utaratibu, kanuni, taratibu, sheria ambazo nyinyi madiwani mmeweka katika mji wenu. Vile mnavyotaka mji wenu uwe ndio hivyo hivyo. Sasa mtu akizikiuka huko, shauri yenu nyinyi na madiwani na wawekezaji wenu. Yale mtakayokubali ni ya kwenu na yale mtakayoyakataa ni ya kwenu. Nyinyi ndio madiwani.
Na nazungumza haya kwa sababu nafahamu fitna zilizokuwepo. Mkuu wetu wa wilaya ni mgeni kidogo, ingawa ashakuwa mwenyeji. Mkuu wa mkoa ni mgeni kikazi, lakini anaijua Tanga kindaki ndaki. Anaijua Tanga, na ukitaka kujua kama anaijua Tanga, alipokuja hakukaa Ikulu ndogo wala hakwenda nyumbani kwake. Alipokelewa na watu wa Tanga na akaishi kwenye nyumba za watu wa Tanga. Maana yake anaijua Tanga. Na anajua kula chapati.
Kabisa.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe niwaambie wadau wa usafirishaji na wananchi wa Tanga kwa ujumla kupitia hadhara yako hii tukufu kwamba sisi halmashauri ya jiji la Tanga hatuna ugomvi na msafirishaji yoyote ambaye ataleta magari yake kwenye terminal iliyokidhi vigezo. Ukiwa na terminal imekidhi vigezo, lete magari yako. Terminal ikidhi vigezo vipi? Terminal iwe na sehemu ya kujisaidia wanawake na wanaume, yaani wasafirishaji. Iwe na sehemu ambayo mtu akitaka kupata staftahi, kupata maji, kupata chai kidogo anaweza kupata. Iwe na mahali ambapo ofisi ipo, lakini pia iwe mahali ambapo hutozuia barabara au kufunga njia watumiaji wengine wakashindwa kutumia barabara. Huwezi ukasema terminal iko barabarani alafu wewe ukipaki gari zako unazuia watumiaji wengine wa barabara wanashindwa kutumia barabara, lakini wakati huo huo Una riski abiria wako, kwa sababu ili abiria apite katika kuja kupanda gari yako lazima aanze kuangalia kushoto na kulia ili asije akapata ajali. Hii terminal za namna hiyo hatuzoziruhusu.